Sindano lazima mtu ana jamani, nauma, naambia vumilia ndio utapona. Na sasa vumilia ndio ufanyaje? Utapona. Usipotengwa baada ya kuokoka, wewe kijana, kwenye mitaa ya vijana wenzako, usipojulikana umeokoka, wewe umehama wodi, hujakubali kumpa Yesu maisha. Ukimpa Yesu maisha, ukamruhusu Roho Mtakatifu, anaweka pembeni ujana, unatembea na Roho Mtakatifu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tuwe na Roho Mtakatifu? Kwa nini ni muhimu kuwa na Roho Mtakatifu? Kwa nini ni muhimu kuwa na Roho Mtakatifu? Nina vitu sita, najua viko vingi, najua vipo vingi sana, lakini nitakwambia sita tu. Nikishamaliza kuambia vitu sita, utachagua kuyafanyia kazi ili maisha yako yawe bora. Usiwe bora mlokole, uwe mlokole bora. Haleluya! We mama, niambie jina lako. Watu wanakuita Mama Yohana, wanakuita mama nani? Mama Yohana. Usiwe mlokole mradi mlokole, uwe mlokole bora. Sema niwe mlokole bora. Sema niwe mlokole bora. Yesu akikuona aseme ninashukuru kwa kumwokoa Mama Yohana. Nimemwokoa pale, amekuwa chumvi. Biblia inasema sisi ni nuru. Maana yake sio nuru kama jua, hapana. Ni kwamba nikitembea watu waseme huyu ameokoka. Nikiongea waseme ameokoka. Nikifanya chochote waseme huyu ameokoka. Lazima waone tofauti. Bila tofauti bado. Haleluya. Mmekasirika hivyo? Mmechukia hivyo? Pole sana. Nikimaliza naenda. Tumeelewana? Yaani sitaendelea kukusumbua. Ila nipe madakika machache tu naenda kumaliza. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa nini tuwe na Roho Mtakatifu? Kwa nini ni muhimu muamini kuwa na Roho Mtakatifu? Kwa nini? Jambo la kwanza ni agizo la Bwana Yesu. Tunakuwa na Roho Mtakatifu kwa sababu ni agizo la Bwana Yesu. Aliwaambia wanafunzi, msitoke Yerusalemu mpaka mpokee Roho Mtakatifu kwa siku chache hizi. Ni agizo la Bwana Yesu. Kwa sababu Yesu alijua hatutaweza bila Roho Mtakatifu. Alijua hatutaweza. Alisema Roho Mtakatifu, bila Roho Mtakatifu wanafunzi hawa hawaendi popote, watashindwa kwa muda mfupi. Pamoja na kuwa tulikaa na yeye miaka, walikaa na yeye miaka 3, lakini alijua hawataweza bila Roho Mtakatifu, maana duniani kuna changamoto nyingi. Bila Roho Mtakatifu huwezi kumpendeza Bwana. Hiyo utasoma katika kitabu cha Matendo ile moja na mlango wa kwanza na mstari wa 4 na wa 5. Lakini jambo la pili, Roho Mtakatifu. Sema Roho Mtakatifu. Kila mtu aseme Roho Mtakatifu. Sema Roho Mtakatifu. Si anaitwa Roho Mtakatifu, si ndio? Maana yake si mtakatifu, si ndio? Yeye ndiye anayetusaidia kuishi maisha matakatifu. Yeye ndiye anayetusaidia kuishi maisha matakatifu. Bila Roho Mtakatifu, mimi na wewe kuishi maisha matakatifu sio rahisi. Maana mwili huu unapingana na roho. Anasema basi nasema enendeni kwa roho, wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anatusaidia kuishi maisha matakatifu. Soma kitabu cha Petro wa kwanza haraka. Kitabu cha Petro wa kwanza, soma mlango wa kwanza mstari wa 15 na 16. Petro wa kwanza, Petro wa kwanza, Petro wa kwanza.
Nasoma
Asante sana.
Petro wa kwanza
Mlango wa kwanza mstari wa 15 na 16.
mstari wa 15 16, Biblia inasema, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu, kwa kuwa mimi ni mtakatifu.
Asante sana mzee wa kanisa.
Ataingia kwenye vyumba vyote, alafu Roho Mtakatifu atakusaidia kuishi maisha yanayomlingana Mungu. Haleluya. Haleluya. Huna maana ya kusema nimeokoka kama hutaenda mbinguni. Huna maana. Ungeendelea kubaki kwenye dini yako, ukaendelea kunywa pombe, ukaendelea kula ugoro, ukaendelea kufanya kila kitu unachotaka. Sasa useme nimeokoka alafu bado usiende mbinguni, huo ni uongo. Lakini mwenye kutusaidia kufanya hivi vyote ni Roho Mtakatifu. Haleluya. Kuishi maisha matakatifu anayetuwezesha ni Roho Mtakatifu. Haleluya. Namba tatu. Jambo la tatu, kwa nini ni lazima tuwe na Roho Mtakatifu? Jambo la tatu, Roho Mtakatifu hutupa ujasiri. Roho Mtakatifu yeye ndiye anayetupatia ujasiri. Si unakumbuka Petro? Si unamkumbuka Petro? Hamwangaliaje hata filamu za Bwana Yesu? Si unaangalia Yesu alipokamatwa Petro alifanyaje? Yesu alipokamatwa Petro alifanyaje? Alimkimbia, si ndio? Hata kijakazi tu akamwambia Petro, wewe mzee Luka, wewe inaonekana wewe ni mfuasi wa Yesu. Petro akasema haki ya Mungu mimi sijui. Hiyo unayesema mimi sifanyeje? Huyo mtu sifanyeje? Simjui. Akamkana mara hizo. Kwa nini? Alikuwa hamjui kweli? Hofu ya kufa, hofu ya mwili kama mwanadamu. Amemwona Yesu amekamatwa, anaona sasa wakimaliza kumkamata Yesu na mimi wananijia. Sikiliza, bila Roho Mtakatifu kuweza kuwa mjasiri na kukutana na watu wengine ukamwambia mimi nimeokoka, mimi sifanyi hiki kwa sababu nimeokoka. Bila Roho Mtakatifu ni vigumu. Utaona nitatengwa, mimi nitakuwa na nani kule kwetu. Anasema kenge nari pala ro kengera ya metoni tungu. Metoni do tungu. Malobe. Na mara miara mara le kanisa likili kule ro kengera ino. Miara na kanyo memeti kanyo bila do le ro ngole. Bwana saidie sana. Haleluya. Sisi kwanza nyinyi wa Masai ni wazungu. Yaani nyinyi ni wazungu. Yaani kama nyinyi mkiamua, yaani mnabadilika tu full. Sisi wa Arusha tuna mambo mengi, mara mbesi, mara sijui nini, matakataka mengi. Lakini pamoja na nikawaambia ishie hapo mlangoni. Tena kwa mwanangu mwenyewe na rafiki yule na watu wa kanisani watanipa pesa tena kumsalimia mwanangu. Kwani lazima nikae kwenye ile mlolongo wao? Kuna vitu vingine wapendwa wangu tusipotengana navyo. Biblia inasema tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana. Unang'ang'ana kukaa katikati yao, una maana gani? Una maana gani? Kwenda kwenye sherehe zao una maana gani? Bwana saidie sana. Unakwenda ili Yesu alitengwa na watu wakajua huyu ni Yesu na akakaa kama Yesu, na sisi tunatakiwa tutengwe, tusichangamane nao katika usemi, katika mwenendo wao. Sisi tunatakiwa tuwe tofauti ili kupitia sisi wamuone Mungu. Haleluya. Unajua nafunga break. Sema unajua nafunga break. Nisije nikafukuza ushirika wa mtu. Haleluya. Huyu Yesu ni mzuri, nataka nikwambie. Huyu Yesu ukimkubali anakufanya kuwa mtu mwingine. Haleluya. Anakufanya kuwa mtu mwingine. Petro alikuwa muoga mpaka anamkana Yesu mara tatu, lakini baada ya kumpokea Roho Mtakatifu Petro anasemaje? Fungua kitabu cha Matendo ya Mitume. Haleluya. Kitabu cha Matendo ya Mitume. Fungua kitabu cha Matendo ya Mitume. Yeye ndiye anayetupatia ujasiri. Fungua kitabu cha Matendo ya Mitume 1. Soma kitabu cha Matendo ya Mitume 4:5 mpaka 10. Mtu mmoja asome kwa haraka haraka. 4:5 mpaka 10. Asome kwa haraka haraka. Na anaweza kusoma. Asante sana.
Hata asubuhi wakubwa na wazee na watumishi wakakusanyika Yerusalemu, na Anasi kuhani mkuu, na Kayafa pia, na Yohana na Iskanda, na wote wale waliokuwa jamaa zake kuhani mkuu. Walipowaweka katikati, wakauliza, kwa nguvu gani na kwa jina la nani ninyi mnafanya haya?
Ndipo Petro akijaa Roho Mtakatifu
Ndipo Petro akijaa Roho Ndipo Petro akijaa Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Wakati ule ni mjakazi tu alimsemesha, lakini hapa anasemeshwa na wakuu wa dini, watu wakubwa sana. Biblia inasema ndipo Petro akijaa Roho Mtakatifu.
Ndipo Petro akijaa Roho Mtakatifu akawaambia, enyi wakubwa wa watu na wazee wa Israeli, kama tukiulizwa leo habari ya jambo jema aliyofanyiwa mtu huyu dhaifu, jinsi alivyoponywa, jueni ninyi nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ninyi mlimsulubisha na Mungu akamfufua katika wafu, kwa jina hilo mtu huyu anasimama ali mzima mbele yenu.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Petro yule yule aliyeogopa.